Kwenu nyinyi maafisa usafirishaji, walisema bodaboda tena jina mlitaki, tuwaite maafisa usafirishaji wa haraka na wa dharura, sisi tunaongezea, si ndio jamani? Kama alivyosema Mheshimiwa Dasi, nyie mmebeba dhamana ya vijana wenzenu wengi sana ambao wako nyuma yenu, na wale vijana waliowachagua nyewe ukawa katibu na mwenyekiti, lazima waone matunda yaliyopo. Kitu kikubwa sana ambacho naomba ni wasihi bodaboda, mpendane. Yaani unaweza kukuta kaeneo kadogo kana vijiwe vinne, hawa hawasalimiani na hawa, hawa haongei na hawa, hawa mnaishije? Kama mnajifunza maisha ya watu wenye daradara, anaweza akapakia abiria, anajua gari yake ni mbovu, anafika mbele anamuita mwenzie, bwana ndio ufaulishe. Sasa wewe unaweza kuwa na wateja watatu kwa siku na uko tayari kwenye safari, na hapa Mheshimiwa Makama anataka usafiri, Mheshimiwa Dasa anataka usafiri. Kama huongei na mwenzio utampaje abiria? Hizi kazi zinahitaji umoja na mshikamano. Unampa mwenzio mchongo, unasema bwana, sikiliza, mimi na abiria wangu anaenda Pugu, ila sasa hivi niko Kiluvya, nenda pale kwa DC kamchukua abiria mpeleke. Huwa nampeleka kwa shilingi 10,000, basi kikupendeza 2,000 na mimi utanipa. Si mnafanyanaga hivyo? Au akikulipa 10,000 wewe unaweza ukamwongezea, mwambie 13,000, mnapeana michongo. Sasa hapa Kisarawe, wa Mkunguni wa Mkunguni, wa stendi wa stendi, wa Maliasili wa Maliasili, wa sijui wa mti nini mnasema, wa mtimaji wa mtimaji. Hayo sio maisha. Serikali inapenda uone mna umoja na upendo ili tuweze kuwahudumia vizuri. Mpendane vizuri, muishi kwa amani, msaidiane. Nyie bado ni vijana wadogo. Lakini kitu kingine, tumia kiasi unachokipata kulingana na kipato chako. Epukeni sana kubeti. Kubeti kunaomalizia pesa. Yaani mtu anaweza akahangaika kutwa nzima tokea asubuhi na jioni, akipata pap pesa yote anaenda kubeti. Zingatieni sana usalama barabarani, unahatarisha maisha yenu. Wengi sana wanapoteza maisha. Toeni ushirikiano kwa jeshi la polisi. Mimi upande wangu, kamati ya ulinzi na usalama tumeshakubaliana, kuna mambo yetu tuliyowekeana utaratibu, kilichobaki ni kwenu ili muwarahisishie hao polisi utendaji wa kazi. Polisi si adui, polisi sio mbaya wako. Polisi ni mtu ambaye ameletwa na serikali kuhakikisha kwamba chombo chako kiko salama, wewe uko salama. Unapoanza safari kufika na kurudi uko salama. Akikusimamisha simama,